MCL Digital.
NIDA siku ya leo Mkolani kwa ajili ya kutaka kujua wito wa wananchi kwa siku hizi 20 ambazo zimeongezwa na Mheshimiwa Rais.
Mimi nakushukuru ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Rafael Manase, ni afisa wa NIDA kwa mkoa wa Mwanza. Kwanza mimi nashukuru. Nishukuru kwa sababu baada ya Mheshimiwa Rais kuongea, wananchi wamejua hii kitu kumbe ni serious. Kwa sababu tangu alipoongea ile Mei kwamba ile zoezi la usajili wa laini litafungwa tarehe 31 Disemba, bado watu walikuwa kama na sitofahamu fulani hivi kwamba serikali inatamka labda haitakuwa serious. Lakini kitendo cha Mheshimiwa Rais kutamka juzi, watu wamekuja kujua kumbe kitu kwa serious. Sasa na pia wengine walikuwa wanawaza kwamba siku zingeweza kuongezwa, na kwa najua kabisa labda zinaweza kuongezwa hata miezi mitatu, minne, mitano, lakini Mheshimiwa Rais kaongeza almost wiki 3, siku 20. Kwa hiyo tangu alipotamka hali imekuwa ni tofauti. Watu wamekuwa ni wengi, wameitikia kwa wingi sana na tuendelea kuwahudumia. Na kwa maana hiyo pia nitumia wasaa huu kuwafikishia wananchi wote wa mkoa wa Mwanza na hususan kwa jiji la Mwanza kwamba katika kukabiliana na hilo, ofisi zetu za NIDA ziko wazi siku zote. Yaani kuanzia hivi ninavyoongea leo, leo ni tarehe 31 mpaka tarehe 20, hatutakuwa na siku ya sikukuu wala hakuna siku ya Jumapili.
Ndio.
Tutafanya kazi siku zote hizo ili kuhakikisha kwamba tunakimbizana na hii hali na wananchi wataweza kupata huduma kadri tunavyoweza kuwahudumia.
Asante sana. Unaweza ukatuelezea mpaka sasa hivi ni watu wangapi ambao tayari wameshasajiliwa na waliopata line na ni asilimia ngapi?
Kimsingi watu waliosajiliwa ni wengi. Lakini sasa huu wingi unakujaje? Wingi unakuja kwa sababu kuna wananchi wameshasajiliwa zaidi hata mara mbili, mara tatu. Kwa hiyo figa inaweza kawa tukasema tumesajili watu wengi, lakini kumbe tumesajili watu wanne. Mtu aliyesajiliwa mara nne lakini akapata namba mara hii moja.
Mmoja.
Kwa hiyo hiyo figa zimekuwa zikitukanganya. Sasa ingine watu kama tunaziondoa zile kama reject. Kwa hiyo figa zinakuwa nyingi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kwa nini inatokea kwamba mwananchi anapokuwa anakuja kusajiliwa mara nyingi taarifa zao huwa zinatofautiana. Yaani wananchi wengi hawana consistency ya majina yao na tarehe zao za kuzaliwa. Yaani ule uhalisia kwamba ni tarehe zangu ni hizi, majina yangu ni haya kwa dokumenti zote haipo. Ndio maana leo mwananchi anaweza kaja amesajiliwa, labda amesajiliwa ameweka kadi ya mpiga kura. Taarifa hizi ziko hivyo. Anapokuja mara pili anaweza kaja na leseni. Ile leseni anakuja nayo majina yako tofauti au tarehe ya kuzaliwa tofauti. Kwa hapo kutafuta humuoni, unaweza kumsajili mara pili. Baada ya muda anaweza kaja siku nyingine kaja na cheti cha kuzaliwa huyo huyo, tarehe pia ziko tofauti. Sasa ukuta umemsajili mara nyingi, lakini kumbe taarifa zake za mwanzo kabisa ndizo ambazo labda zilishafanywa kazi na zimeshatoa namba.
Okay.
Kwa changamoto imekuwa kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo mimi ningeweza kusema kidogo sasa hivi baada ya kuona kwamba hilo limekuwa lina shida, mara nyingi watu wachukua details zao za msingi ambao tunamuuliza mwananchi moja kwa moja ni namba yake ya simu, tukiamini kwamba hii namba ya simu tofauti na vitu vingine vyote. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa sasa. Kumbukumbu yetu kubwa kumtafuta mwananchi kwa kutumia namba yake ya simu kuliko kutumia majina yake.
So, kwa mkoa wa Mwanza labda ni asilimia ngapi tayari wameshawapata?
Mpaka jana jioni wakati natengeneza taarifa ilikuwa almost ni asilimia 94.
Ndio. 94% wameshapatiwa namba zao za NIDA waliosajiliwa.
94 waliosajiliwa. Yes. Na kwenye namba ni almost ilikuwa kama 90 kasoro. So ilikuwa yeah, ni wengi. Sasa hata hao wengine sasa hapo unaweza kukuta nini? Hao wengine ambao wamekwama ndio wale ambao labda ashakuwa zaidi ya mara moja, lakini almost wananchi karibia wote namba wanazo, ila tu namna ya kuzi access, yani ile kukumbuka wao, kukumbuka taarifa zao ukapata namba ndio imekuwa changamoto.
Ndio. Ndio changamoto. Sawa, tunashukuru.
Na ndio maana hata huduma ambayo tume launch hivi karibuni, ile ya mtu kuweza kujua namba yake kwa kutumia ujumbe mfupi wa maneno, wengi wanashindwa kuifanya kwa sababu taarifa zao hawazikumbuki.
Ndio.
Hii inakuwaje yenyewe? Kwamba mwananchi anaandika, anaenda kwenye simu kuandika message, anaandika jina lake la kwanza, anaweka nyota, jina lake la mwisho, anaweka nyota, kisha andika tarehe, mwezi na mwaka aliozaliwa, anaweka nyota. Jina la kwanza la mama, nyota, afu jina la mwisho la mama. Anatuma kwenda 15096. Wengi hawapati majibu kwa sababu aidha jina lile la mwisho sio alivyoliandika, au hata majina yenyewe yanaweza kuwa ni hivyo lakini spelling zinatofautiana, tarehe ya kuzaliwa kwa tofauti, jina la mama la mwisho halikumbuki. Kwa changamoto. Kwa maana wengi kuja hapa. Lakini kama angeweza kutumia hii fursa, wangeweza kufika ofisi, wangeweza kutumia simu zao. Na uzuri kwamba hii huduma ni bure. Kwa mtu anaweza kawa anafanya kadri anavyoweza kujaribu, akarekebisha anavyohisi labda jina lilikuwa hivi na hivi. Yule ambaye namba yake iko tayari anapata namba yake.
Habari, unaitwa nani?
Salama dada. Naitwa Mohamed Ramadhani Maganga.
Ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi kwa sasa naishi wilaya ya Ilemela, lakini zamani nilikuwa naishi wilaya ya Nyamagana.
Unaweza ukatuambia uko hapa NIDA Mkolani kwa sababu gani?
Nipo NIDA kwa kufuatilia takwimu zangu za kitambulisho.
Na mpaka sasa hivi umefikia hatua gani?
Hatua niliyofikia dada yangu sasa hivi ni hatua ngumu sana. NIDA imekuwa ni NIDA kweli. Na namuomba Mheshimiwa Rais kwa sababu ananisikia na mimi ni mwananchi wake na ni mtu ambaye anatarajia kumchagua, ya kwamba tatizo si namba kwenda kuandikisha kule kwenye simu. Tatizo ni NIDA, namba zipatikani. Mimi ni mara ya 4 sasa hivi nimejiandikisha. Kila nikija NIDA namba yangu haipatikani. Tatizo sijui ni lipi.
Na hawajakuambia tatizo ni lipi?
Nikija wananiambia fomu yangu imekosewa. Hapa na fomu ndani. Nimeambiwa sasa hivi nimepewa fomu nibadilishe. Naambia fomu imekosewa, karudie tena. Sasa naenda kurudia kipi ambapo sijui kimekosewa kipi? Mheshimiwa Rais katoa mwisho tarehe 20. Sasa hii fomu nimepewa leo hii tarehe 31. Nikarudie, naenda kukirudia kipi?
Na ulishaambiwa mara ya kwanza ulikuja ukaambiwa?
Mara ya kwanza tulijiandikisha nikiwa niko chuo. Mara ya kwanza nilipoandikisha niko chuo, fomu zilirudi. Zilivyorudi nikaenda kufuata kwa mtendaji. Nikachukua fomu kwa mtendaji nikaja nayo hapa. Nikajaza takwimu kama kawaida. Ilikuwa ni mwezi wa 6, kaenda kwenye takwimu zinaonekana. Baada ya pale nikafuatilia. Mwezi wa 8 nikarudi, wakasema imekosewa. Nikajaza. Leo napewa tena kujaza nyingine. Alafu sasa hivi nakaa Ilemela.
Okay, kwa hiyo una wito gani kwa hizi siku 20 ambazo mheshimiwa ametoa?
Wito wangu mkubwa kwa Mheshimiwa Rais, kwanza namuomba Mheshimiwa Rais ya kwamba ili swala naomba alifuatilie kiundani zaidi. Watanzania wana moyo wa kwenda kujiandikisha. Na vyombo vyote yani tunazungumzia mitandao yote imetoa wawakilishi wengi sana wa kuwatafuta watu kwenda kujiandikisha. Ila tatizo si Watanzania wanagoma kwenda kujiandikisha. Tatizo ni namba. Hata siku 20 zilizotolewa hazitoshi. Mathalan, nijiandikishe mimi leo nikamilishe fomu, kuja kupata namba yangu leo hii kama nimetumia mwaka mzima, ni miaka miwili ijayo.
Sawa, tunashukuru. Au kama una lingine?
Wazo langu mimi ni moja, watumishi wa NIDA wako ofisini. Kama rais anahangaika kututafuta sisi kule kutumweleza matatizo yake, kwa nini wasiondoke ofisini wakatufuata sisi tulipo kule? Kompyuta zipo, kwa nini wasichukue wakafuata? Kama tatizo uhamiaji, wahamiaji wapo, watufate kule. Haya ni ya kwangu.
Asante. Gani ambazo umekutana nazo katika upatikanaji wa namba ya NIDA kwa ujumla?
Changamoto ya kwanza, kuna mchakato wa kujiandikisha halmashauri tofauti. Kuna mtu anajiandikishia Mwanza, lakini inatokea katika harakati za maisha, kabla hajapata kitambulisho wala namba, anaondoka, anaenda kuutafutaji sehemu nyingine. Anapofika kule, anapofuata namba, anaambiwa kwamba taarifa zake zilikuwa hazijakamilika, inatakiwa kurekebisha. Kule alipo anamwambia haiwezekani kurekebisha, arudi kule alikojiandikishia. Kwa hali ilivyo ya maisha ya Watanzania wengi, ni wachache watakaokwenda kurekebisha zile taarifa kule walikokuwa mwanzo, kulingana na umbali labda atakaokuwa nao. Sasa kama hiyo hali imenikuta mimi, tayari imeshawakuta Watanzania wengi sana. Naiomba irekebishwe, kwa sababu mimi kwa mfano nimejiandikishia mwanzoni Mpanda Katavi. Nilipofika Mwanza nikaambiwa taarifa zangu hazijakamilika. Nikabahatika nikapata nauli nikarudi kurekebisha. Tokea mwezi wa 11 mpaka saa hizi nafuatilia namba lakini sijaipata. Sijui nitaipata au nitaikosa, maana mpaka saa hizi ni muda mrefu umefika.
Kwa hiyo kulingana na changamoto hiyo labda ambayo umekumbana nayo wewe, una wito gani hasa hasa kwa hizi siku 20 ambazo zimeongezwa na Mheshimiwa Rais?
Kwa hizi siku 20 mimi nafuatilia, lakini sina imani kama Watanzania wote watapata namba za NIDA, kwa sababu muda uliotolewa ni mrefu, lakini wengi hawajapata, na sio kwamba hawakufika, wanafika, na muda wa kazi wote unaofanyika, sio kwamba Watanzania hawapo, wapo, lakini mpaka watu wanarudishwa majumbani, muda wa kazi umeisha. Ina maana kwamba Watanzania ni wengi, wana wito, lakini muda ni mdogo. Kwa hali hii wangesitisha kwanza kufunga zile line ili wafanye kwanza huu mchakato umalizike, maana muda ni mdogo sana. Watanzania ni wengi, sio kwamba hawana wito. Wito upo, lakini muda ni mdogo. Watakapofunga line wengi watakosa hizo line, na sio kwamba wamefanya makusudi, ila ni hali yenyewe ilivyo ya ufanyaji kazi.
Nzuri.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Krista Kajuna, naishi Nyegezi.
Ni mkazi wa wapi? Uko hapa eneo la Mkolani NIDA, umekumbana na changamoto gani mpaka sasa hivi katika upatikanaji wa namba?
Yaani changamoto iliyopo ni kubwa, kwa sababu ninapokuja, nilipopiga picha nikaja hapa na penyewe kwenye kupiga picha ilikuwepo changamoto. Watu wanachaguana, wenye kutoka pesa anaingia mula, anahudumiwa, anaondoka. Tukapiga kelele, tukahudumiwa. Baadaye yani na siku hiyo hiyo tulikuwa hatutaweza kupata ile huduma, lakini kutokana ni kwamba tuliwekea mkazo na kelele, tuliona tulihudumiwa mpaka kuanzia tulianzia saa 7 kuhudumiwa mpaka saa 12 watu wote wakahudumiwa. Tulivyotoka hapo wakaniambia baada ya mwezi mmoja. Nimekuja baada ya mwezi mmoja hakuna. Wakaniambia baada ya wiki, nikarudi baada ya wiki hakuna. Nimekuja nikasema ngoja nikae, labda watakuwa hawajarekebisha mambo vizuri. Nimekuja baada ya mwezi tena wameniambia baada ya mwezi. Kwa kweli ni changamoto kwetu. Mimi kwangu ni changamoto.
Kwa hiyo una ombi gani kwa serikali kuhusia hasa hasa kwa Mheshimiwa Rais ameweza kuongeza siku 20 kwa ajili ya zoezi hili? Una ombi gani?
Mimi kwa ombi ninaloomba Mheshimiwa Rais, tena rais anisikilize vizuri. Yaani asiseme tarehe 20, aongeze hata miezi 6 au mwaka mzima ili zoezi liweze kwenda vizuri. Tutakapofungiwa simu, wengine tutakoswa kuwasiliana na waume zetu wako mbali. Kama mimi hapa mume wangu yuko mbali, saa nyingine namuomba mume wangu ada, mtoto anatakiwa hiki. Sitapata mawasiliano na mume wangu kwa ukaribu zaidi akinifungia mimi tarehe 20. Mume wangu sasa hivi yuko Simiyu, atoke Simiyu mara aende wapi? Tunawasiliana katika mawasiliano, unaona. Kwa hiyo akisema afunge tarehe 20, kwa kweli amenimaliza.
Subscribe MCL Digital.